Tusalie katika siasa. Katika eneo bunge la Ol Kalou, kinyang'anyiro cha kujaza nafasi ya mbunge kimeingia katika hatua za lala salama. Chama cha UDA na DCP vikiendesha kura za mchujo, mchakato ambao viongozi wa vyama wanasema kwamba lazima uakisi wazi, uwajibikaji, lakini pia uadilifu. Na kama anavyoarifu Ian Nzive, maandalizi na changamoto zinaendelea sasa, zinaonyesha pambano la ushawishi katika mlima ambapo vyama vinajipanga kuunda mwelekeo wa kisiasa katika eneo hilo.
Katika eneo bunge la Ol Kalou, vyama vya UDA na DCP vinaendelea na maandalizi ya kura za mchujo ambazo zimeingia hatua ya lala salama. Maafisa wa DCP pamoja na wagombea walikusanyika kushuhudia kuwasili kwa vifaa vya kura, tukio lililolenga kuonyesha uzito wa mchujo huu. Uhakiki ulifanywa mbele ya wadau, hatua ya makusudi ya kujenga imani katika mchakato na kutoa uhakikisho kwa wanachama.
We are ready to conduct the party primaries tomorrow in 86 polling stations in Ol Kalou, in all the 5 wards. As you see, we have received the materials and we are ready.
Wanachama wa chama walikaribisha hatua zinazochukuliwa na chama, wakisema zinaonyesha kujitolea kwa haki na uwajibikaji, na kusisitiza kwamba uhalali wa mchakato unategemea si chama pekee, bali pia mwenendo wa wagombea, maajenti na wafuasi.
And we have seen transparency first. So we thank the DCP Election Board for the good work that it has done. We are ready as aspirants. We are so ready and we know our people will participate.
Wakati huo huo, chama cha UDA ilikamilisha kura zake za mchujo chini ya ulinzi mkali, lakini idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo. Wakazi walihusisha hali hiyo na tarehe ambazo hazikuwasilishwa ipasavyo, huku wagombea wakihimiza wafuasi kujitokeza na kufanya uamuzi wao.
Watu leo hawakutokea vizuri juu walikuwa confused, walishindwa kama watokee leo ama ni kesho, juu watu hawawezi wakaona hakuna uchaguzi ushawahi kuwa mara mbili.
Turnout iko bado chini, na kile tunaomba wafuasi wetu waweze kujitokeza kwa nguvu ndio tuweze kuamua nani atachukua tikiti ya UDA.
Kura hizo za mchujo zinaakisi zaidi ya maandalizi ya uchaguzi mdogo. Zinabeba simulizi pana ya pambano katika mlima kati ya chama tawala UDA na DCP inayoinuka, kila kimoja kikitafuta kuimarisha ushawishi na uhalali wake katika eneo hilo. Ian Nzive, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Serikali imesema kwamba ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Narok hadi